Like the government is giving Kenyans, particularly the youth, every reason to get back on the street and giving the opposition the mileage to kumfinya hata zaidi. And it's appear whatever Riggy G and opposition at large have been talking about pertaining the abduction na uuaji wa kikatili hasa kwa wakosoaji wa serikali kwa sasa umethibitishwa. Here is the tip.
Huyu Albert tumtafutie haki yake, si ndio? Si lazima tumtafutie haki yake? Na nikuambie wewe Kasongo, shida ile uko nayo inakusumbua ni damu ya Gen Z iko mkononi mwako, mkiwa na ile mtu ya Soprano. Sasa wewe umeongeza damu ingine ya Albert, utaendelea kuhangaika hapa mpaka unajiongelesha, si ndio? Gen Z mpo? Muko tayari? Tuungane pamoja, tufukuze hii spirit ya Gen Z inamsumbua. Spirit ya Gen Z iendelee kusumbua Kasongo, isimsumbue. Akose usingizi asikose, ahangaike asihangaike, Kasongo akwende asiende.
Riggy G has always insisted that it is the president who authorized the killing of Gen Z in the last year demonstration. And according to him, the president is always haunted by their blood, na pengine ndio maana hapati usingizi. Then to add salt on it, the killing of ALBERT OJWANG, an ex-influencer formerly known as Twitter, become the most recent one. Reason being, vyanzo aminika zikiarifu ni kuhusiana na kuchapisha kwake taarifa bandia kuhusiana na naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat. The same Eliud Lagat, the deputy IG, Rigathi Gachagua, has been claiming he is working under strict instruction of the president, and the IG Douglas Kanja has been reduced to a mere flower girl, quote unquote. This according to Rigathi Gachagua. Mrengo wa upinzani ukiwa katika ziara yao katika maeneo ya pwani kuendeleza kuhamasisha wenyeji wa kile walitaja kama Cousins Affair.
Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Hi cousins.
Taarifa za mauaji ya ALBERT OJWANG zikabadilisha na kuwa mojawapo ya ajenda kuu. This will change some people persuasion about Rigathi Gachagua, and the self-proclaimed truthful man will now be vindicated that huwezi ukakosoa rais na serikali and you run away with it, just like the way he was impeached kwa kukosoa serikali. Secondly, this will build Rigathi Gachagua politically. Even if you don't want him or support him or maybe like him, people will now start taking his sentiment seriously, wakitaka kusikia ako na kipi cha kusema. Baada ya kifo chake ALBERT OJWANG, Inspekta Jenerali wa polisi kupitia msemaji wa National Police Service kwenye taarifa yao kwa vyombo za habari walijiepusha na kifo chake ALBERT OJWANG mikononi mwa maafisa wa Central Police Station jijini Nairobi na kuhimiza kifo chake kimetokana na yeye kujigongesha kuta za seli hiyo. Ningependa usikilize mazungumzo ambayo imeweza kusambazwa ikiwa ni kati yake ALBERT OJWANG na anayekisiwa kuwa rafiki muda mchache kabla ya kifo chake.
Sielewi man.
Ni tag ulifanya ama?
Sielewi hata hajanieleza man.
Wamekwambia wanakupeleka police station gani?
Central.
Central Police.
Baridi iko hapa nje.
Central Police.
Yeah.
Sawa, na hawajakunyang'anya phone, right?
Ha?
Hawajakunyang'anya simu?
Ati?
Wamekunyang'anya simu?
Ile ilikuwa inatutisha. Ndio wamenirudishia sasa niongee.
Oh, wanadai aje, wanasema aje?
Si sasa nifike huko.
Ufike Nairobi kwanza.
Turudi main twende hivyo.
Hello?
Yeah.
Wanasema tufike Nairobi kwanza.
Sijui hata nisijua na
Sawa, shida.
kama naenda.
Kesho tunaweza fika hivyo Central. Sasa sijui kama utakuwa on, but maybe ndakamtuni tutajua tutafika huko juu na Kevo pia ako huko.
Ngoja kati.
Kevo pia ako huko. Mwinde.
Kindly, kindly man.
Sawa, acha tupange pange. Acha nilikuwa nataka kuverify hiyo information juu watu wameniambia, alafu wasoka niambia umempigia naye hapa, nikamwambia nipe.
Ha?
So ndo nimecall.
Ati?
Nakwambia nilikuwa nataka kuverify, alafu sasa acha tupange, alafu tujue kama tutafika kesho Central.
Sawa mazee.
Mambo yanapelekwa Central, juu nani alipelekwa Kamkunji?
Central, Central, Central.
Sawa, tutakam kesho. Acha hata kama sio atakam mimi ndafika hivyo Central kesho.
Ah, wazi bro.
Sawa mzee. Hizo mambo itakuwa fiti, eh?
Umewahi kuwa hapo ndani? Umewahi kuwa ndani?
How is it, maze? Mimi I've never experienced this.
Nishaikuwa inda, so mambo itakuwa fiti. Oi, God damn it. Kutakuwa na challenges hapa na pale, lakini mambo itakuwa fiti. Usi tense, chill tu.
Ati?
Nakwambia kutakuwa na challenges hapa na pale, lakini mambo itakuwa fiti. Nishaikuwa inda, so mambo itakuwa poa, na Inda is one of the worst police stations in Nairobi. So
So like nitakuwa safe hapo ndani?
hakuna freedom. Nini?
Will I be safe?
Light.
Kulingana na mazungumzo haya, rafikie Albert Ojwang anasikika kumhakikishia mambo itakuwa sawa na hata kumhakikishia kuenda kumtembelea katika kituo hicho cha polisi, jambo ambalo Albert Ojwang anasikika kuafikiana nalo. Na kulingana na jarida la The Standard limechapisha likieleza sababu wanazopeana polisi kama sababu za kifo chake Albert Ojwang zikiwa sababu zisizo na msingi. And I quote, "Police gave a laughable explanation in a fruitless cover-up after youthful Kenyans died in their hands hours after arresting him in Homa Bay and transporting him to Nairobi. As inconsistencies emerged between their statement and the witness account, the reason for the arrest, said to be an insulting tweet against their boss, revealed a growing pattern that points to the existence of bloodthirsty unit ready to kill for the state in a continuing frenzy of abuse of Kenyans who will save Kenya. The National Police Service is not only destroying its reputation, but also destroying the president's reputation by making a new legacy for him, that it is during the President Ruto administration that the abduction and extrajudicial killing were done in a broad daylight, therefore making him lose the remaining touch with the youth, following what happened in last year June. Na kama kawaida, Wakenya hulaumu rais kwa chochote kile, even kwa mambo yenye hahusiki kabisa. Secondly, this will anger Kenyans more, and in particular the youth who may want to fight one of their own, Albert Ojwang. Just like the way it started in last year demonstration, fununu ambazo zinasambazwa mitandaoni ya kijamii ni kuhusiana na mipango ya maandamano ya kupigania haki zake Albert Ojwang. And if this happen, things might turn worse to this administration. What your take on this? Kindly hit subscribe button, like and share. Hapa ni NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya hakuna.